Mnayoyaona, vituo vya afya mnavyoviona viweze kufanya kazi vizuri. Na ndio maana nikasema maendeleo huzaa hatua nyingine au huzalisha changamoto inayotaka kufanyiwa au kutafutiwa suluhu yake. Na suluhu sio mimi, suluhu ya mambo. Suluhu mimi najitahidi kuleta maendeleo ndugu zangu. Sasa nimeona mkono wa mama hapo. Mama unasemaje? Mpeni microphone. Na amekaa na mtoto muda mrefu mgongoni. Kwa ufupi mama.
Songwe oye!
Oye.
Samia oye! Mama, mimi nimesimama kama mama, ninakuomba.
Ndiyo.
Mwanangu ana tundu kwenye moyo, pia mirija inayotenganisha damu safi na salama imeungana. Niliambiwa mzunguko wake wa damu ni mdogo. Nilikuwa taasisi ya moyo Jakaya Muhimbili pale mwezi wa kwanza, na nimeambiwa nirudi tarehe 22 mwezi wa 7 ili akafanyiwe upasuaji. Gharama niliambiwa nitafute 8,850,000. Hayo ni matibabu. Nikawa sina uwezo huo, kwa hiyo nimeshindwa kusema. Kwa hiyo nikaona kwa kuwa mamangu na wewe ni mama kama mama umekuja, niombe msaada kutoka kwako. Dokumenti zote ninazo. Kwa hiyo nilivyoenda pale taasisi ya moyo wakaniambia kaonana na mkurugenzi. Nikaonana na mkurugenzi akaniambia sisi kama serikali msaada ndio huo, kutoa matibabu India kuleta Tanzania. Tunakupa control number, utakuwa unalipa kiasi kidogo kidogo. Nikarudi ustawi wa jamii wakaniambia tafuta milioni 8, tuma kwa hiyo control number hiyo mpaka tarehe 30 mwezi wa 6 uwe umemaliza, ndio utakuja. Na ukitoa hiyo milioni 3 kwenye kitanda cha ICU endapo atafanyiwa upasuaji kwa siku matibabu kitanda ni 850,000, na hiyo inatakiwa umeishika kwenye mkono. Nikawauliza hiyo 850,000 kwenye hicho kitanda anaweza kukaa siku ngapi? Wakasema inafuatana na upasuaji atakaofanyiwa, piga mahesabu kuanzia siku 4 kushuka chini. Sasa kwa mimi Mtanzania na hali niliyonayo, nikapiga mahesabu 850,000 mara 4 ni milioni 3, na ile milioni 3 niliyoambia nitume kwenye control number inaelekea kwenye milioni 7 sasa. Uwezo huo sina mama, nakuomba unisaidie mwanangu atibiwe. Ndio.
Nyanyuka mama, nyanyuka mdogo wangu. Songwe oye. Haya nililosema mmeliona hapa hapa, si ndio? Haya ni matibabu ya moyo, lakini kuna mengine ambayo sio ya moyo, na ukienda utaambiwa lipa, na pengine wakati huo huna. Sasa kwa bahati nzuri kijana wangu wa ofisi yuko hapo anachukua jina na address ya mama, lakini naibu waziri wa afya huko hapa. Naomba fuatilia hilo jambo la mtoto. Mtoto atibiwe. Mtoto atibiwe kadri kadri tutakavyoweza. Kwa hiyo atakuja lini, mtawasiliana naye vipi? Nachotaka huyo mtoto atibiwe. Nakushukuru mamangu. Na we Mungu akubariki pia. Aya, mshauri ameniletea mtu mwingine hapa.